Kizungu lakini hata salamu.
Lakini hata jina lakini
Tumshukuru mkurugenzi na kusema
ala. Sasa maiki hapo.
Yanga oye! Yanga oye! Hospitali ya Temeke oye! GSM oye! SportPesa oye! CRDB oye! Hapa mmealikwa tu, shughuli ingekuwa kwenu si ingekuwaje? Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama na kutupa nguvu ya kuweza kukusanyika hapa kwenye hospitali yetu ya Temeke na kufanikisha lile ambalo tulikusudia kama klabu ya Young Africans. La pili, nichukue fursa hii kwanza kwa dhati kabisa kuwashukuru sana viongozi wa hospitali ya Temeke kwa kutupokea sisi uongozi wa Young Africans, kutupokea wadhamini wetu ambao tuko nao, lakini pia na wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans. Tuliomba kuja kwenu hapa kwa ajili ya kuja kufanya usafi, lakini pia kutoa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kusaidia watu wengine. Kwa hiyo kwanza tunashukuru sana kwa hilo. Kabla sijatoka hapo kwenye upande huu wa hospitali ya Temeke, wakati tunafika hapa wenzetu wa Temeke na wao wakatuambia kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 na wao wana jambo lao, na jambo lao linaitwa Walkathon. Ni matembezi haya kwa ajili ya kusaidia watoto ambao profesa ametoka kuelezea vizuri sana into details, na akasema tusitumie ile neno watoto njiti kwa sababu za kitaalamu, akatoa mapendekezo ya jina, si ndio bwana? Niko hapa kama msemaji wa klabu ya Young Africans, niko kuwahakikishia uongozi wa hospitali ya Temeke, sisi kama club namba 1 Afrika Mashariki na Kati tutashiriki ipasavyo tarehe 10 kwenye matembezi haya, na tumeambiwa zoezi hili linafanyika viwanja vya Mwembe Yanga, ni Mwembe alafu kwa hiyo ni kwetu pia tutakuwepo, na kwa sababu pia zoezi hili la walkathon ni tarehe 10, hakuna timu ya mpira wa miguu tarehe 10 itakuwa na amani zaidi ya Yanga. Mngefanya kosa kubwa sana kama mngealika timu nyingine tofauti na Yanga, na hilo jambo ni tarehe 10, asingekuja mtu hapa, kwa sababu tarehe 8 kuna jambo baya tunakwenda kuwafanya hawa watu, hawataamka tarehe 10. Kwa hiyo mmelenga kuwaalika Yanga na sisi tutakuja tukiwa na furaha tarehe 10 kusupport jambo ambalo mko nalo. Jambo lingine, nitumie fursa hii bwana kuwashukuru sana wadhamini wote ambao tuko nao hapa, wadhamini wa Young Africans kwenye hili jambo. Tunao benki ya CRDB ambayo ndio mdhamini. Hawa wamekojua kwa ajili ya kigelegele tu, yaani mkisikia yote shangilieni hata kama muelewi kinasema nini. CRDB wewe, natumia hela yenu vizuri. CRDB ni wadhamini wa Young Africans kwenye wiki hii ya wananchi, ni wadhamini wakuu kwenye wiki hii ya wananchi, benki bora kabisa Tanzania CRDB. Na sisi kama Young Africans tunaendelea kujivunia mahusiano yetu na benki bora CRDB kwa sababu wanachama wetu wanapata kadi zetu za wanachama kupitia benki hii bora kabisa ya CRDB. Lakini tunao pia ndugu zetu wa GSM ambao tumeshirikiana nao siku ya leo, na wao wametuambia hapa siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa, twende na kiu, maji watatugia bure. Twende na kiu, maji tutagewa bure. Tuwapigie makofi GSM. Lakini tunao hapa wadhamini wakuu wa klabu ya Young Africans, kampuni namba 1 ya ubashiri, kampuni ya SportPesa ambayo tumekuwa nayo, na wakasema pia kwenye wiki hii wananchi waweke nguvu kuhakikisha klabu hii inafanikisha kile ambacho tumekubaliana. Na niwapongeze sana SportPesa, Madam Sabrina, nilikuona huko hapa na timu yako nzima. Sisi kama Young Africans tunashukuru sana kwa uwepo wenu. Wadau wengine ambao tuko nao hapa nimeambiwa ni PBB. Hawa ni wadau ambao ni partners na hospitali ya Temeke kwa ajili ya kufanikisha haya matembezi ya tarehe 10. Nimeambiwa watu wametoka Uholanzi. Wametoka Uholanzi wamekuja kwenye hili zoezi la tarehe 10.
Netherlands. Dutch, eh? Kizungu kishaisha. Nitamani niulize neno lingine. Tunao pia wadau hao ambao tumetoka kuwatambulisha. Eneo pekee pia tunao kundi la wasanii, ambao wanatokea Kijiji Sanaa Group ambao pia na wao pia ni wadau kwenye matembezi haya. Wote hao wanatakiwa niwaseme wote hao. Haya, mkurugenzi atawasema. Haitoshi. Tunao pia Kijiji Sanaa Group ambao wamekuja kwa ajili ya kusupport harakati hizi ambazo wanazifanya Temeke hospitali, na mabango yao nafikiri mnayaona hapa kubwa, nao wameshiriki kwenye kusupport walkathon ambayo itafanyika tarehe 10 kwenye viwanja vya Mbeya. Hapa nina wadau wengi ambao nitawataja kadri nitakavyojaliwa, lakini nisiwasahau wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans wote kutoka kwenye matawi tofauti tofauti ambao mmeamka mkaacha shughuli zenu mkasema tuje tuungane na klabu kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili asubuhi leo. Wanayanga wote jipigieni makofi. Tunayo makundi mbalimbali ambayo yapo kwenye huu umoja wa wanachama wa Yanga. Naona hapa influencer wapo wa Young Africans chini ya mwenyekiti Godi Yanga. Wapo pia tawi la Yanga on Fire hapa na wakali wa VIP na ndio wako hapa na matawi mengine ambayo mmekuja lakini hamkupata fursa ya kujiandikisha, tunatambua pia uwepo wenu. Mbua pia uwepo wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, yes, tuko nao hapa. Tunatambua pia wenzetu wa Suma JKT. Tunao wenzetu wa Ednox au Ednox nini? Si kama ni ndugu Hedex.
Kampuni ya ukandarasi hiyo.
Kampuni ya kandarasi, eh? Yes, Ednox hao ni wakandarasi wa hospitali yetu hapa. Tunao pia jukwaa la wanawake ambalo kwenye habari inaitwa Miburani. Yes. Tunao pia Mapamata. Tunao Sheikh kata ya Mbagala. Huyu ni Sheikh.
Shehe mkuu wa kata ya Mbagala.
Sheikh mkuu, Sheikh wapi bwana? Sheikh njoo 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 njoo. Njoo Sheikh, karibu. Tutafunga na dua hapa. Karibu Sheikh. St. Joseph University tuko nao hapa. Nafikiri ni huyu nani hawa? Tuna TRRH nini? Ah, ndo idara hiyo.
Yes.
TRRH, alafu tuna TCCI Mazingira Plus. Na hawa mwisho ni Waute. Waute ni
Umoja wa Wakandarasi wilaya Temeke.
Umoja wa Wakandarasi wilaya ya Temeke. Hizo ni kelele za wakandarasi. Wakandarasi oye! Umejipanga. Sasa neno letu sisi uongozi wa klabu ya Young Africans, la kwanza ni shukrani kwa wadau wote ambao tumeshirikiana kuweza kufanikisha hili zoezi la leo. Nani? Vitu vingine vimekuja vimechelewa, hongereni sana. Basi tukimaliza hapa tutavipokea kwa ajili ya kuvikabidhi. Neno la kwanza la uongozi wa Young Africans ni asante kwa wadau wote ambao tumeshiriki kwenye kufanikisha zoezi hili asubuhi ya leo. Neno la pili ni sisi pia kuwakaribisha kwenye kilele cha wiki ya wananchi pale Benjamin Mkapa tarehe 4 ya mwezi wa 8. Siku hii kwetu Yanga ni kama sikukuu. Ni siku ambayo mashabiki, wanachama wote wa Young Africans wanapendeza wakiwa na jezi zao mpya, wanakuja Benjamin Mkapa, wanapata burudani nzuri ya wasanii, wanapata pia burudani nzuri ya mpira na kuifungua msimu wa 2024-25 tukiwa wamoja na furaha pamoja. Hivyo niko hapa pia kuwaalika wadau wote kuja Benjamin Mkapa tarehe 4 mwezi wa 8. Ni siku muhimu na tunahitaji pia wote uwepo wenu eneo hili. Mkurugenzi, sisi Young Africans hii imekuwa desturi yetu ambayo tumeianzisha na tunaiendeleza.
Young Africans ni klabu ya wananchi, ni klabu ambayo nguvu yake ipo kwa wananchi, na kama klabu ya wananchi ni lazima pia irudi kwa wananchi ambao inawapa nguvu. Tumekuwa na tamaduni hii ya kutoa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu anatujalia kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo GSM Foundation, lakini pia na wadhamini wengine ambao tuko nao kuhakikisha tunazifikia jamii yenye uhitaji na tunasaidia. Kwenye wiki hii ya wananchi, leo ni siku ya kitaifa ya kufanya hilo jambo kwa hapa Dar es Salaam, na naomba nitambue uwepo wa mratibu wa Young Africans wa Dar es Salaam, mzee wangu Shaban Uda yupo kule. Tunafanya hapa kitaifa hospitali ya Temeke, lakini mikoa mingine yote zoezi hili pia linaendelea, kwa maana ya watu ambao ni mashabiki wa Young Africans kwenda kufanya usafi na kutoa msaada wa kile ambacho wamejaliwa kwa jamii hiyo yenye uhitaji. Kwa hili kwetu sisi ni jambo ambalo tunaona lina umuhimu mkubwa na linatuunganisha karibu sisi Young Africans na jamii yetu ambayo mara zote imekuwa ikitusupport. Hapa ni hospitali, tunapokea watu wenye maradhi mbalimbali. Kuna wengine wamefika jana na kuna wengine wamefika asubuhi sisi tunapoingia kwenye hili zoezi. Hawa ambao wamefika jana, wamefika leo, pengine juzi walikuwepo kwenye uzinduzi wa hamasa za kuelekea wiki ya wananchi, lakini leo wamepata mtihani wa maradhi, wamekuja hapa. Kwa hiyo tunaamini pia maeneo haya tunao mashabiki, tunao wanachama ambao kama si maradhi na wao wangekuwa mstari wa mbele kuja kufanya usafi leo hapa, na tungekuwa nao pia uwanjani Agastini kuisupport timu yetu. Kwa hiyo hii ni familia yetu nyingine, na nimewaambia huu hautakuwa mwisho. Sisi kama Yanga tutashiriki pia kwenye jambo letu tarehe 10 mwezi wa 8, hii walkathon tutakuwepo na tutakuwa na mwendelezo pia wa kupeana mawasiliano na mahusiano pale ambako mtaona Young Africa itakuwa ifanye jambo na pengine kuleta hamasa kwenye jambo fulani, msisite kutafuta, tuko tayari kutoa ushirikiano kwa 100% kabisa. Neno langu la mwisho kabla tujakwenda kupata dua hapa kwa shekhe wetu wa kata ya Mbagala, Wanayanga, tukitoka hapa nimeambiwa kuna baadhi ya watu wanatembelea wodi ya watoto, sio wote, watu 10 tu ambao pia mimi mwenyewe zipo huko, tutatembelea wodi ya watoto. Sisi wengine wote tutasubiri eneo hili. Tukitoka hapa kuna eneo tutakwenda, kuna matawi mawili hapa ametualika, tutakwenda kuyatembelea kuleta hamasa na kujiandaa na shughuli yetu tarehe 10. Kwa hiyo huo msafara ukiona wodi ya watoto, wengine tubakie hapa. Sio mtu hujawahi kuitwa hata baba unaanza kuongoza wodi ya watoto. Ipo taarifa tu unakuwa mkali. Acha wazazi wanaojua maana ya watoto waende wakatuwakilishe. Kwa hiyo wengine tubakie hapa na tutulie, tusilete vurugu yoyote, kwa sababu ni eneo la hospitali, tuwe watulivu, tusubiri taratibu baada ya wenzetu kutoka. Sheikh. Sawa. Baada ya dua hapa tutafuata zoezi la picha ambayo itakuwa management ya Yanga, management ya hospitali, wadhamini na mashabiki ambao tumekuja. Zoezi hili likiisha tutaelekea kwenye kutembelea huko. Sheikh, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako ya Allah kwa siku ya leo, kwa taasisi zote ambazo wamejumuisha kufanya jambo hili, Mwenyezi Mungu awajalie kheri na watulipe kwa haya tuliyoyafanya, na tupe amani na usalama katika nchi yetu, lakini pia tumjalie kheri na baraka na salama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, afanye kazi yake kwa ufanisi na mlinde ya Rabbil Alamin kwa maadui wote, mlinde na maadui wa usiku na mchana, mlinde na maadui anaoona asiowaona. Lakini pia burudani za michezo, Mwenyezi Mungu iwe sababu wa burudani na furaha, isiwe tena uadui. Wajalie upendo na salama katika burudani zao, na wala isiwe kisasi mpaka ikafikia mahala ya kuvunja amani yetu. Mwenyezi Mungu atubariki sote tuliokuwepo hapa, kila mtu Mwenyezi Mungu mwenye shida zake, Mwenyezi Mungu kwa sababu ya sadaka hii iwe baraka na katika mambo yake, kwa sadaka hii iwe sababu ya kufanikisha katika jambo la mtoto wake, kwa baraka hii iwe sababu kwa amani na salama katika miji yake, kwa baraka hizi, kwa sadaka hii iwe baraka na salama katika maisha yake. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.